Ya Massawe Japanni.
Taja nitaje.
Massawe Japanni. Massawe Japanni.
Come slowly.
Radio Jambo. Ongea usikike.
Ah, Nameless ni mtu msimple sana. Kusema ukweli Nameless ni introvert. Sasa hiyo unasema hivyo na Kiswahili unasemaje?
Introvert, mtu ambaye hana yani
Introvert. Yeah. Yani but niko kwenye career, extroverted career.
I know.
Yeah, so inakuanga many, na realize many artists wanakuanga hivyo.
How is that possible? Inakuwaje? Okay.
Hata tukiongea yani within ourselves kudeal na challenges za kuwa very public, lakini wewe mwenyewe wewe ni mtu private.
Yes.
Kama Nyash tunaongea naye pia yeye ako hivyo. Una get unajua public lakini
Si mtu wa watu. Zero followers.
anyway, yeah, hizo vitu ya.
Safari ya mwisho niliona rafiki yangu akirusha shade, anamwambia, the day you will follow people, you will earn my respect.
So niliona hiyo juzi, someone I was like, haya, kumbe kuna beef hapa yani, na niko na wish mtu happy birthday manze.
I know, I know. Yeah.
Yeah. Of course guys wana deal na, I mean, they react to people differently.
Yeah.
Nameless, nimekuwa as you've heard, nimekuwa kwenye industry 20 years. I was just realizing that this last year.
Wapi party?
Tutaona.
Okay.
We must celebrate, yeah.
I know, yeah.
I have two beautiful daughters and a wife called Wahu, for those who don't know, pia yeye huimba. Nili study architecture. I do work on it a bit, but I'm known mainly out there as an entertainer.
Okay. Okay.
Yeah.
Utoto wako ulikuwa vipi? Ulikuzwa vipi?
Mtoto wangu, mi ni born Nairobi, a Nairobian.
Ulikuzwa wapi? Okay.
Nilizaliwa Nairobi, lakini most of the time I grew up in Ngong. Tulimove Ngong.
Okay. Okay.
So Ngong, I don't know if that's part of the reason why nilikuwa more personal, kwa sababu hatukuwa na ma neighbors. Hiyo time tulimove huko, hatukuwa na watu wengi, unajua.
Okay. Okay.
So of course your parents wanataka, wamejenga, wamefurahi, wamejenga, lakini wewe unasema umetuleta wapi huku hatuna.
Wazazi walikuwa wamejenga? Okay. Okay. Mashambani.
Yeah, lakini nikalearn ku entertain myself and up with my friends hapo, being adventurous.
Okay.
Ili bring out my adventurous spirit kukaa Ngong.
Okay. Okay. Mko wangapi kwa familia?
Tuko watano and I'm the last born.
Really? Okay.
Yeah, I'm the last born of five.
Oh, okay. Okay. Are you a mama's boy?
No, I think napenda my mom, but I think because of being a last born na watu kusema hivyo nikakuwa sitaki kuwa hivyo.
Okay.
You get?
Okay. Okay.
Yeah.
Ulikuwa na reject?
But ati hey, mi sitaki useme mimi, you get?
Ehe.
I think that's what it is.
Ehe.
But of course my mom and dad have really brought family very strong, so tunasapotiana. We're all in Kenya, actually all in Nairobi.
Okay. Okay. Okay.
Cousins wetu tuna encourage, we do a lot of family outings, all the cousins and family.
Okay. Kwa familia wewe peke yako ndio unafanya muziki ama kuna wengine pia quite?
No, yeah, me, I'm the only one. Most of them are in, kuna mmoja wako construction pia, my big bro, one of my big brothers. Wengine wako in NGO world.
Okay.
Yeah, there's a big, big mixture of people there.
Okay. Okay. Harusi ulipofanya kwa kweli ilikuwa ni kubwa na ni miaka mingapi sasa pamoja?
Yeah. And tulikuwa tuna celebrate 2005 mpaka sasa ni 14 years. We're celebrating 14 years now.
Okay.
13 years last year.
Okay. So 14 years, ingekuwa ni wewe ungesema 14 years, 2 days, 3 seconds.
Sijui and 15, I know. Unajua saa by the way umenipata off guard. I'm hoping hajanisikia kwa sababu like yani you don't know how many.
You don't know 205?
But yeah, it's been 14 years marriage. Yeah.
Okay, okay. Siri ya kuweka ndoa kwa amani na kwa upendo ni gani mmeweza kutumia wewe na Wahu?
Yeah.
Maanake both of you are public figures.
Kweli.
So really,
Siri. Mi hatukuwa na siri ati tuliget married tukana hii ndio plan yetu.
siri yenu ni gani? Hakuna kamanial.
Najua hatukuwa kitu kama hiyo. Muna learn on the way.
Kuna kiti yako pale ukiingia.
Ati sasa ati itakuwa hapo, hii ndio siri yetu. Sawa. You know, we don't have so
Your facial expressions.
I'm just imagining like, there's no, yani tume learn on the job literally.
Okay.
Now you learn on the job and you begin to realize some things. And me, when I look back, I begin to realize some of the things that have helped us to stay together.
Okay. Mfano?
Mfano ni kwanza kuelewa tuko watu tofauti. Because sometimes you believe someone must think the way you think. And asipofikiria hivyo unakasirika. Ukikasirika you make it worse kwa sababu yeye anafikiria kwani wewe unielewi, na vice versa. So we used to struggle a lot mwanzoni. Yeah, hata tukisema tumekuwa pamoja, trust me, tumekuwa, yani we've had ups and downs.
Yeah. Okay, okay.
There are times we got, mi nimetoka hii story, vitu kama hizo.
You wanted to quit?
But yeah, the times like especially the beginning of the marriage, Nilikuwa nashindwa what is not happening.
Okay.
And then ujue, just when we got married, she got pregnant. Sasa unajua pregnancy inakujanga na vitu zingine huzielewi.
We. Na hormones.
Yeah, so you're not fully prepared.
Yes.
Unaambiwa even on wedding day unaambiwa vitu zingine, but kwako hauelewi what it is until uko hapo ndani. Yeah. Of course, being in the public pia inaleta more pressure because of course people are watching everything you're doing, expectations, and so ina add to the challenge, and now we are more aware of it.
Okay. Expectations. Okay. Okay.
So we started when we realized that, tukaanza kunotice this what's happening, this is the pressure we're getting. Tukaanza kusema, okay, let us make sure we separate family and we try to protect family as we are doing, because these are our jobs, this is what we live on. So how do we make sure that it does not eat or yani ina affect family sana?
Get into the, yeah. Okay.
But sometimes job inaweza affect family na break family.
Okay.
So anytime tunafeel inaenda hivyo,
Okay.
tunaikatisha, yeah.
What is the most challenging thing in your marriage?
Right now or before or
Right now, before?
I think it's been the whole trying to understand our differences.
Okay.
Yes, that has been a thing that it has taken long until a point that literally I can say like 2-3 years ago is when me mwenyewe nilistop to feel no, like we can't keep gonganari.
Okay. Okay.
And I came across a book called Seven Habits of Highly Effective People.
Okay. Wow. Okay.
You should read that book.
Okay.
Yes, Seven Habits of Highly Effective People. It makes you realize, you even wonder how come these things are not taught? Because you are taught maths, physics in school. You're not taught how to relate with people. You relate with people, una relate na watu job, una relate na mtoto. But hakuna pahali umepatiwa hizo skills. Unapata? So niliposoma hiyo ika make sense kwangu.
Okay.
Nikasema no wonder tumekuwa tu, there are many things because we are strong personalities about what we want and what we believe in doing. So sometimes mna clash sana. And when you clash and don't know how to resolve it, inakaa ndani. Like for me, inakaa ndani. Kwake inatoka, unajua yeye anakuanga mtu wa, hey!
Yeah. Yeah. Outspoken.
Yes.
Okay.
So una realize msipozisolve zinakaa tu ndani.
Okay. Yeah. Yeah.
So when I realized that, nikarudi nikisema, you know what, there's some things we can change and become better in.
Okay.
And nikuelewe, unielewe, and it becomes a bit better.
Nimekuwa nikifuatilia kwa karibu na sasa hivi umesema kwenye kipindi kwamba unatoka kwa familia ambayo iko na umoja.
Yeah. Yes. Kweli.
Wahu as well, nikiangalia kwa picha zake kwa Instagram ni kwamba pia yeye anatokea kwa familia ambayo pia iko kwa pamoja. Wakati huu ambapo mlikuwa mnapitia matatizo katika ndoa yenu, mlijaribu pengine kushirikisha families na kujaribu kuwaleta pamoja, hususan ule wakati ulikuwa unasema kwamba initially ulitaka kusema kwamba you know what, I'm out, done.
Yeah. Yep. Done.
Yes.
Yeah. Unakuta hapo ndio naelewa kwa nini kwenye marriage unakuta family inakuwa kwenye marriage. Unashinda mbona unakuja? Because uta realize hata during issues watakuwa.
Okay.
And hopefully wanaleta positive energy. Kwa sababu zingine kuna family wanaleta negative energy. So positive energy ni kuwa the first thing wanataka ni musolve issues. Unajua kuna wengine wanakam kuharibu, but nime notice our families always come to try and put us together. Unajua kukiwa na shida wana come through, my family wana come through na family yake ina come through different ways. Lucky for us haijai kufika place yani kuna court case, as in not court case, but yani unajua family imekam na hii imekam, haijafika hiyo level.
Yes.
Inafikanga place unajua my sisters wanaongea na yeye ama her brothers wanaongea na mimi ama when her dad was alive, unajua tuko na, when it becomes a place where una feel hii imekuwa bit hard kudeal nayo, but that's when you see the value of family.
Ndio. Okay. Okay. Wow. Nameless in the house. A few tips here and there.
Blessed.
Ehe, watu mnaelewa eh? You know, hao ni watu wa kawaida tu na wanapitia changamoto pia katika maisha yao.
Kweli, eh? Ah, nakupata, so kuongea hizi vitu.
Yeah. So ni vizuri wakati mwingine unaongea unasema kwamba
Yeah, mi unajua kwa sababu unajua kwenye Instagram for example utapiga mapicha, you're all happy and all that.
yes.
Na watu wanafikiria, yeah, watu wanafikiria, ai, kwani bona mimi unajua, and it's important kusema no, there are times it's bad.
We are all happy and rich. Yeah. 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 Yeah.
There are times inakuanga rough mpaka una feel no very, mpaka wa leo kuna kutakuwa na dem.
Yeah. Kuna wakati hamuongeleshani. Okay.
Sasa unaanza kusoma mood. Unajua inafika place unasema huyu nime notice time hii anakuwa moody. So ni afadhali just keep away.
Nil by mouth where the longest nil by mouth ni muda gani?
But hii ni kitu poa I've noticed about us.
Yes. Yes.
Because kitu moja niko nasema ni instead of focusing on the negatives, focus on the positives.
Yes. Okay. True.
You get? Kwa sababu ukifocus on negatives, easier said than done for sure.
But easier said than done, Nameless. Yeah.
But it's something that you Practice and try to work on.
Yeah.
But mwambia wife, yani if you keep focusing na hizo vitu negative, generally kila kitu na feeling negative.
Longest nil by mouth.
Nil by mouth longest, yani na tuko hapo tu pamoja hivi.
Unasema simu, siongei.
Manzi hatupitangi 2 days.
Oh, okay.
Yeah, one day, yani even one, yani tutaongea tu, but ati kusolve issue hatupitangi 2-3 days.
Okay.
Yeah, naweza kuwa mimi nasikianga watu wengine wanakaanga.
Nani mwepesi kuleta mtu kusema let's sit down talk?
Mimi.
Okay.
Sio yeye.
Umesema wao kichwa ngumu.
Mimi, unajua you have to look at your strengths and weaknesses.
Okay.
Mimi, when I say people are different, me, I'm more of a peacemaker.
Yes. Okay.
Yani nime realize tu. Yani pale anywhere I go, nikiona issues, hata ndio whenever politicians wananipigia ati nifanye nakatanga, because me I feel my role is kuleta watu pamoja.
Okay. Okay. Yes. Yes. Yes.
As much as muna you have your people muna prefer, anything I will do.
Pamoja. Yes. Yes.
Ukiona kitu naongelea, naambia sikizeni, hata kama mko different on opinions, tuko hivi.
Yes.
So hiyo ni personal yangu.
Okay.
Wife yanakuanga fighter.
I tell you.
Namrusha under the bus.
I know. Atakuja kujitetea.
Atajitetea. So una learn that you use those strengths better.
Yeah. Yeah. Yes.
So there are times akitaka fight mode, naambia wewe sika.
Okay. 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 Tulia.
Anaenda hiyo fight mode. Tukiwa peace mode, tunaingia peace mode.
Yeah.
So ni kama tunasapotiana in you, that, you know, because there's a time takwambia ukweli.
Okay. Yeah. Okay. You complement each other. Okay. Yes, yes.
Kuna siku nilikuwa nauliza God, mbona umetuset hivyo? Umetuset up hivyo? Unafanya mwanaume na mwanaume watu kwa different.
No wonder her songs, she's a liar. I know.
Sitishiki, sijui kibao, unamwambia ni nini wewe, tulia, tulia.
Tulia.
And that's why they were watu waliconnect nazo. Huyo ni fire.
But then now that I tell you, mpya kabisa. Okay, well, remix.
Remix.
Kati ya Nameless and Khaligraph.
Yeah.
I tell you, how is Khaligraph?
Yo. Mi sijisikii ama nasikika?
Mimi nakusikia. Okay, sorry.
Yeah, manze, umenifinya hii kitu the whole time.
Now unajisikia? Uko sawa sasa?
Now it's clear.
I'm sorry.
The whole interview before sikuwa najisikia.
Pole, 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 pole.
Anyway, I'm playing.
How was it, Nameless, kufanya kazi na Khaligraph, you know?
Yeah, working. Ilikuwa fresh because mwanzoni nikifikiria kufanya remix, yani nikasema wow, this was my first song, naelewa.
Yes.
Na iko, it was 20 years ago. It was really important mwenye nitataka kufanya kazi na yeye.
Yes.
So for a year nilikuwa tu naangalia nani nani nani. Na nika zero in on Kali because of some qualities nilikuwa naona and some things nilikuwa naona anakifanya, you know?
Okay. Okay.
And for me, his passion, his hard work, his passion for the industry, his passion for the music, his confidence, and all those things.
Yes. The real OG, I tell you.
The OG. And then, yeah, so nikaongea naye and I was like, what do you feel about this? And vile alichukua and aliona hiyo vision, kwa sababu nilikuwa namwambia saizi it's very important, yani vile tunafanya kazi pamoja, different generations, what, especially for the industry, ndio watu, yani hiyo goodwill irudi vizuri.
Yeah. Okay.
And nikamuexplain the concept of vile nataka andike, yani aliandika, yani exact, yani vile yani nilikuwa namwambia unajua Mega Rider, the original Mega Rider, sijui kama uko nayo, ilikuwa about a bus ticket, a campus student.
Exactly what you wanted. Yes. Mega Rider.
Yeah, got no car, got no, yeah, alikuwa anaongea juu ya sina gari na udem, unajua hata those days kulikuwa na masponsor of course.
Yes, yeah. Yeah, yeah.
So unaogopa dem wako ataenda juu ya someone who's richer and stuff like that.
Yeah.
So the song was talking about that struggle of a campus.
Okay.
But now nilikuwa namwambia now 20 years later, let's change it into now sasa now the Mega Rider means a big car, meaning yani unaweza kuwa hauko nayo, then you work and alafu unapata.
Okay. Ah, okay, okay. So concept imebadilika kwa remix.
So the ukisikiza remix imechange, inaongea juu ya yani before the Mega Ride, yeah.
Okay. Okay. The Mega Ride.
So kitambo nilikuwa kwa na, ukisikia line zake nasema kitambo nilikuwa kwa na Panama 3, sikuamini ninaweza kudrive 5 liter.
Okay. Okay. Uh-huh. Yeah. Yeah.
Unanipata? Alafu pia kwa line anasema it doesn't matter whether you're, sikiza hapo hapa, It don't matter if you've got a car as long as you're on the road.
Oh.
Hiyo ni kumaanisha it doesn't matter kama uko na gari, as long as wewe uko hapo una hustle, unasukuma.
Okay. Okay. Hata KBU tu inasukuma.
So vitu kama hizo ndio nilikuwa nataka watu wakisikia hata tunasema kijana mtaa usikate tamaa, yani ku encourage watu that you work hard.
Okay. Vijana. Yeah. Okay.
You may have no car now, but unaweza kuwa nayo baadaye.
Nameless, currently wasichana wengi wameweza kuuliwa sana. Kumekuwa na many acts of violence. Okay, sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili, our recent story ya Ivy. Okay, hisia zako ni zipi?
You know, unajua
As a man who was I mean, you're a father and you're a husband. Okay.
One of the things nimekuwa nikifanya this week na hata ni delay kidogo, hata nimeomba radhi, nimekuwa vile ni naomba hivyo.
So, no problem. You're forgiven. Your wife is a good friend.
Naomba thank you Wahu for this. But nimetoka mentorship nilikuwa nafanya Ngong, and we were doing for 3 days, eh?
Ndio.
And it was about young teens ambao wamekuwa na conflict na law. Yani ni teenager walifanya kitu wrong wakatupwa ndani, lakini wakatoka, and we are trying to work on mentoring them to be better.
Okay.
Na unakuta you realize that many times guys have not had either father, good father figure, or someone who has guided the way they think and relate with other people.
Ndio.
Unanipata? So unapelekwa shule kusoma maths na English.
Ndio.
Hakuna pahali una yes, Peter, hiyo ndio the mission.
Soma upite. Okay. Yes.
Hakuna pahali unaambiwa this is how you need to relate with a friend, this is how you relate with your husband, this is how you thank you, this is how you handle rejection.
This is how you handle rejection. Yes.
This, it's your choice how you handle it, you get. So if you're not, and those are called emotional intelligence. That's emotional intelligence that you have to work on. So you realize that there's nowhere people are being taught. That's what I'm telling you, even us, nikisoma Seven Habits, nika realize when I was reading, I was like, I wish I knew these habits earlier.
Yeah. Mapema kwa ndoa yako.
Yes.
Okay.
The marriage would even have flourished even more, because it's the word called synergize.
Okay.
You synergize with your person because unaelewa this is your role, this is who you are, this is how you are, and this is how I deal with when we are not agreeing on things.
Okay.
Now, because people don't have that, unakuta people don't know how to handle things like that, as you say, rejection and stuff like that, that they overreact. Unanipata? So I think a lot of mentorship and guidance needs to be brought out more to reduce this kind of things that we are seeing.
Okay.
Even crime.
Okay.
A lot of crime can feel 80-90% of crime just because there was no guidance that this person had when they were growing up.
Okay. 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 Back to music.
Back to music, eh?
Baada ya collabo kati yako na Khaligraph, kuna mziki mwingine unatoa sasa hivi because you've been quiet.
Kali, yeah. Yeah. Yeah.
Umenyamaza.
Yeah.
Okay. Na mnatusumbua play Kenyan music.
Wacha nikuambie, hiyo story ya kusumbua.
Okay. Surely. Play which music?
Wacha nikwambie, no, sikiza, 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 sikiza.
Yes.
Wacha niingie hiyo story ya play Kenyan music, eh?
Okay. Okay.
Unajua, me, I'm an old artist, eh?
Yeah.
So I'm not going to be like dropping as much as we, even my energy may reduce, yeah? But and anyway, even ukiona style yangu from long time, I don't release a lot. Na reduce few, I release few because kuna vile nataka ngoma zigrow.
Yeah.
But hii story ya Kenyan music, kwa nini ilianza kukua a big issue? Wacha niseme tu, umenipatia face ya unataka kuniambia nini?
No, no, no. Nakungoja.
Wacha nikwambie, unajua na feel something ili get lost pahali.
Yeah.
Personally, when I feel, nafikiria ni record labels zilikuwa zime reduce strength yao.
Okay.
Record labels zilikuwa nasaidia sana. Mimi nikianza career yangu kwa Ndaogopa ilisaidia sana, sababu ina guide talent yako, unanipata?
Oh.
And then mkiwa kwa group na record label naelewa what they are doing, they create a kind of revolution of sound, unanipata?
Yes.
Right now na feel kama watu wako a lot independent, so unafanya tu vile wewe una feel, you get me, eh?
Okay. Okay.
Which I think is not very good. Unanipata, eh? So it reached a point that the industry goodwill ya mziki ilienda chini.
Okay.
And what I noticed, because I work with many young artists who are trying to get out there, helping them here and there, unaona huyu jamaa ana work, okay, na ame start, so meaning he's not as good as he will be.
Ndio. Yeah. Yeah.
He's just started.
Yeah.
Hata mimi nilipoanza huyo Mega Rider ya kwanza, nilienda kwa studio bila chorus.
Yeah.
Sikuwa najua nahitaji chorus. So naimba, Ted ananiuliza, "Chorus yako iko wapi?"
Okay. Wapi chorus? Yeah.
Naambia, "Kwani chorus ni nini?" You get me? I had a talent, but siku, it needed to be guided.
Yeah. Yeah.
So yani unaona msanii anatoa, anajaribu his thing, but the space kupata mziki inachezwa is so small that after some time, yeah.
Because ina content na flow.
So no, because goodwill generally imeenda chini and there's music coming from anywhere else and it's not been controlled.
Okay. Okay.
There's no control.
So inakuja, even the guys who are there who are trying, who can grow with a bit of that, are dying before they even start. Wanna give up.
Okay. Okay.
So we are losing a lot of talent because unfortunately tulipatwa, we got, yani vibao ziliskoiwa without us seeing.
Okay.
So we are saying don't just lenga your people because they're saying it's time.
Yeah.
Contribute a bit to getting it back where inatakana kuwa. Unaget?
Okay.
So kwa wasanii tunasema content, improve it. Improve connection with, yeah.
Yeah.
Mi hata nikiongea na wasanii wenzangu naambianga, dude, if your song is good, it will play.
Okay.
Just make good music.
Okay.
But nikikaa hapa when I'm with someone who's in media, who also I know is part of this whole family, namwambia pia sikiza a bit, kuna ngoma poa, but just look a bit harder.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sababu if you just don't look, kuna wengine wana dying off before they come.
Like right now, I actually want to listen to Mega Rider nisikize lyrics, by the way. Kwa sababu umeexplain, eh?
Yeah. Cause you imagine unapata CDs nyingi ya wasanii, wanakaa, sijui how they bring music now and in there I'm telling you there are some good songs.
Yes. Yeah. Okay.
But given a bit of time, huo msanii the next song atakuwa better, ata improve, and you'll get some really big artists.
Okay.
Unanipata, eh?
Okay. I need a favor, Nameless, from you.
Yeah.
Nitolee kofia.
Ah, siwezi. Acha tu tukubaliane hapa. Hey, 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 hey.
Nameless, wewe unaficha nini?
Ati nini?
Toa kofia. Ni nini wewe unaficha?
Kwanza nikiambiwa nitoe, hapo ndio sasa siwezaki kutoa.
Eh.
By the way, kama huko ameniambia maybe just pass this, I like this model, ningetoa bila kufikiria.
But then I like so so.
La! But it's nothing, it's just mi hupenda kuvaa kofia.
Yeah.
Let me tell you the truth.
Okay. Prove us wrong kwamba there is nothing.
Wacha nikwambie tu kweli. Amna, no.
Ni nini uko na kiara, ni nini unaficha?
It's okay. Hakuna kitu naficha.
Really?
For real.
Then remove the cape.
No, but why?
Okay.
I just ni
Okay. Yaani ni kitu pia wewe umesumbua mashabiki wako.
wewe ukivaa nguo na
Ai, ni kitu imesumbua mashabiki wako wengi sana, eh?
No.
Zamani ilikuwa ni nini unaficha?
But then let me tell you the truth. Let me tell you the truth.
Yes.
There's a song inaitwa Ng'ang'ana. Nilitoa 4 years ago. Kuna the third verse nilitoa ngepa na naimba bila ngepa.
Okay. Yeah. Banana.
Sio banana.
Ati song ina ng'ang'ana.
Ng'ang'ana. Ati banana.
Why am I thinking of bananas at this time?
Ndio nashindwa sasa, seriously. Ng'ang'ana nilikuwa na perform na director alini psych up, eh.
Yes.
Akaniambia, "Hii sasa toa ngepa." Namwambia mimi manze siwezi toa ngepa. Ananiambia, "No, just feel free."
Ingieni YouTube mtafute Ng'ang'ana. Tuone Nameless kama ametoa kofia.
The third verse nilikuwa tu nimejiachilia madredi.
Okay.
Yeah, so yeah.
Other than kwamba umetuambia kitu kimoja watu walikuwa hawajui kukuhusu ni kwamba you're an introvert.
Yeah.
Ni kitu gani kingine watu hawajui kukuhusu?
I'm a good artist. Yeah, I used to, in fact, that was one of the reasons niliingia architecture. Oh yeah, wacha ni make vitu vingine clear hapa. In fact, it's a good opportunity to say them so that mkini invite kwa nyumba zenu, msinini, sikulangi kuku.
Yeah.
Yeah?
Okay.
Sikulangi fish.
Why?
Sikulangi fish, sizipendi.
Okay.
Zinanifanya ni nauseated.
Okay. Kutoka utotoni?
Sikulangi mutura, please mweke mbali na mimi.
Okay.
Maini,
Hey, seriously, what do you eat?
maini, please tafadhali mbali.
Okay.
Avocado tutakosana.
Hey, which Kenyan? Are you Kenyan?
Nimekuwa na fight sana hapa na nataka tu ni clear hizi vitu ndio.
Avocado. Avocado. Are you a Kenyan?
Yes, na tuko wengi.
Where in Kenya?
Ilikuwa tu watu wanaogopa kusema tuko wengi, yeah.
Okay. Okay.
So please mkini invite, please msikama ati umenitayarishia kuku. So mi eat beef na nini. So I'm not a very great eater, but mi kula.
Okay.
Yeah.
Okay. So how do you maintain your body? Kwamba that you, is it because you're not a good feeder?
Pressure.
Ama you go to the gym and work out?
No. Gym. No. Yeah, I mean, I think hii maisha tu ya a hustling keeps me slim.
Unasema shida ndio imekuweka vile huko. In the town.
No.
Anyway.
But anyway, I eat right. Wacha niseme tu I eat right.
Okay.
I don't eat too much.
Okay.
My mom huniambia ukuli, namwambia the doctors told me my body mass is right to my height.
Uh-huh. Okay. And your daughter to me so takes after you, right?
Yes, height ako nini, hata kukula, a lot of things, a lot of things ni mimi, yeah.
Okay. Mababake. Okay. Ni kitu gani kimoja huwa kinakuudhi Wahu akifanya?
Sasa mtaka ni angushe under the
No. That thing that annoys you.
Moods saa zingine.
But everyone has moods.
Kuna times manze, I think that hiyo kitu ndio mi hushindwa ni nini.
Women. Okay.
Like mi husema
Usichome sana.
Wacha nisichome sana.
Chunga, chunga ndoa yako tafadhali.
Niko hapa nasema here now I think this interview is coming into my marriage.
Mimi alimpasha waiting.
Wako tu wameshika tu kalamu, ongea, ni nini? Alafu unajua hiyo headline ita switch. Watakuwa what was this?
So moods, unasema yeah.
No, wacha nikuambie. And I think that's a thing that men wana have issues na women, tuna struggle na hiyo.
Yeah.
Ni hizo moods, kuelewa moods. In fact, now is when I'm now really trying to deal with it.
Okay.
Kusema okay, I need to understand that yes, like atakuwa na hii mood na at this point wachana kubishana sana.
My woman. Mwache.
Because the next day ata act as if yani it's not the same person.
Yeah.
Unakaa like why was it a big issue that time?
Yeah.
And now umefikiria. So sometimes counselor wangu husema mwache tu.
Yeah. Okay. Okay.
Haukubali na hiyo lakini ni sawa tu.
You guys see counselors.
Ah, lazima.
Why?
Like let me tell you see, I tell you like the first 2 years mimi niko naona mimi hapa hii kitu hai make sense.
Lakini now that ndoa yako imeimarika, inakuwaje bado mnaona washauri kwenye ndoa?
Lazima.
Okay.
Because haimaanishi ati now everything is fine.
Okay.
Never. Because with different stages of your life you get different challenges.
Okay. Okay.
So that you need mwenye atakwambia, ah, hiyo ni normal.
Okay.
So unakuwa me after 2 years nilienda kuwa nikisema, oh, unaenda huko, ah, mazi imekuwa noma. Anasema hiyo sio noma, hiyo ni kawaida. Do you know how that changes you?
Okay. Wow.
Oh, okay. So it's not, no, it's normal.
So mnaona washauri kwa muda gani?
Yani kuwaona, oh, I would say, ah, no, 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 no.
Quarterly? Every weekend? Fortnight?
Tasema every year you'll have a situation where labda maybe you'll have a time like maybe over like a month where munamuona just to review.
Okay. Okay. Okay.
Labda kuna kitu, it's an issue that umeona ina build.
Yeah.
And every year there will be something that's building.
Okay.
There's a some, kuna kuanga hizo mafights za kawaida, hiyo ni normal.
Okay.
Lakini utafeel kitu ina build. Mnasema maybe we need a third year.
Okay.
Alafu you need an objective, unataka an objective year and a trained year kwa sababu anajua the things atasema.
Okay.
Unanipata?
Okay. Wewe pia si msafi sana. Kuna vitu unafanya vinamuudhi dadangu.
Of course. Of course.
Ni vitu gani ambavyo vinamuudhi zaidi?
Yaani ni mob. Unajua mimi?
Yes.
Mimi ya mpaka nacheka nasema sasa hata mimi najiuza hapa.
Zako ni nyingi mpaka unacheka. Okay.
Mimi ni anyway, kitu moja na kuanga like yani in terms of order, sijui kama ni I'm creative or what.
Okay. Okay. You're a perfectionist?
Yani no, I'm a perfectionist, but that's kwa kazi.
Okay.
But in terms of organizing, being organized, sometimes I can be very disorganized on some things, una get.
Okay. Okay. Okay.
So sometimes inamuudhi, I'm like, ah, mbona ukufanya hivyo? Na mind yangu saa zingine ukuwa when I'm handling a certain thing, yani nakuwa na focus na hiyo, na sahau hizo vitu zingine. Na nyinyi women mnajuanga ku multitask, muna manage vizuri mwana hii.
Okay. Multitask. Yeah. Unasema you can't cross the road while you're chewing gum.
I can't. So yeye ana jam na mimi. Na namwambia siwezi.
Okay.
Mbona una jam? Si by now unataka na kuelewa siwezi.
Yeah. Yeah, yeah.
Yeah, so
Okay. Okay. Wow, Nameless, I wish we had more time.
aha.
Lakini lazima tuondoke. In fact, nimepitisha masaa na dakika 2.
Mungu wangu.
Maneno yako ya mwisho kwa mashabiki wako ambao wanakusikiliza, Silas, Njoroge Maina, Edgar Wangula, they've been tweeting lakini hakuna time, I can't even read, eh?
Kwa mashabiki yangu. Wow, I get you. I mean, for one, manze, nataka kusema big thank you to my fan base.
Yes.
Yani wameniweka, to be honest, 20 years wamenionyesha love. Kwa sababu kuna time nakuambia una feel, ah, nataka kuacha, lakini una feel love. Nakuambia no, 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 we still want you here.
Yeah.
Whatever you need to do. Kwa hivyo nataka kwanza kuambia thank you for keeping me and keeping my morale up. Unanipata? Especially die hard fans.
Yeah.
One important thing to any artist is die hard fans. Kwa sababu hata ukiwa chini bado nakuambia, hata wewe mwenyewe ukifeel hauna believe in yourself saa zingine, and it happens, mimi nitakwambia kweli, mtu anakuambia wewe ni noma.
Yeah. I tell you.
Hiyo kitu inakupatia morale.
Anaku encourage. Yeah, morale.
So nataka kuambia those people especially, thank you. Na celebrate 20 years this year, na kuna a couple of things nataka kufanya which I feel I want to bring out and do.
Okay. Okay.
Right now I've just checked your remix ya Mega Rider, unaweza check it on YouTube, and there are a couple of things that can begin to make people understand who I am, where I'm from and what I'm doing.
Yeah. Okay.
And to my fellow artists, nataka kuambia morale. Kenya music iko great.
Okay.
It's just to dig deeper and keep pushing.
Okay.
Ndio, because hiyo ni role yetu. Lazima Kenyan music ikuwe hapo where it's supposed to be. Kwa hivyo to my fellow artists, let's work together.
Mix it up and we give these Kenyan people what they want.
Okay.
Yep.
Thank you. Asante sana.
Blessed.
Na mimi nasema asante sana kwa wale wote ambao wameweza kusikiliza kipindi kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi. See you tarehe 2 mwezi wa 5, nimechukua likizo.
Ala?
Wow, I tell you.
Okay.
Wewe ndio mgeni wangu wa mwisho siku ya leo.
Are you serious?
Oh yes, nimefunga mwezi na wewe.
Nice. Wow.
I tell you.
Massawe Japanni. Radio Jambo. Massawe Japanni.
Baby, now we're two in one.